Ombe sasa usimame, sababu baba ameshakuja. Simama, piga makofi ya shangwe, nderemo na vigelegele kwa ajili ya baba. Baba karibu.
Praise the Lord. Praise the Lord. I'm greeting you in the name of Jesus.
Ninakusalimia kwa jina la Yesu.
I love you all.
Nawapenda wote kabisa.
It is a good evening
Hii ni jioni njema kabisa.
that God has given us.
Ambayo Mungu ametupatia.
And we know that our God loves us.
Na tunafahamu ya kuwa Mungu anatupenda sisi.
That's why we are here today night.
Ndio maana tupo hapa mchana wa leo.
I'm sure that you are going to receive blessings from God
Nina uhakika kuwa utaenda kupokea baraka kutoka kwa Mungu
through the servant of Him.
kupitia mtumishi wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our God loves us.
Mungu wetu anatupenda sisi.
He gives us security.
Anatupatia sisi ulinzi, anatupatia amani.
He gives us peace. That's why we love Him.
Ndio maana tunampenda yeye.
Do you love God?
Je, unampenda Mungu?
I want to hear a big sound if you love God.
Natamani kusikia sauti ya juu sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What I believe is that God is going to save you.
Ninachokiamini ni kwamba Mungu ataenda kukuhudumia wewe.
Myself, I believe that God is going to talk with me.
Mimi binafsi naamini kwamba Mungu ataenda kuzungumza na mimi.
I don't know how about you.
Sifahamu kuhusu wewe.
Are you expecting God to talk with you?
Je, unatarajia Mungu atazungumza na wewe?
If we believe that God is going to talk with you, don't allow anybody to disturb you.
Kama unaamini Mungu ataenda kukuhudumia wewe, usiruhusu mtu akusumbue sumbue.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now it is the time to pray and bring you a servant of God
Huu ni wakati wa kuomba na kumleta kwako mtumishi wa Mungu
so that he can give you a word of God.
ili aweze kukuletea neno la Mungu.
Let us pray.
Tuombe.
Our Father in heaven,
Baba yetu uliye mbinguni,
may your name be honored.
jina lako na liheshimiwe,
May your kingdom come.
ufalme wako uje.
I know you love us.
Tunafahamu unatupenda
And I believe this evening
na tunaamini jioni ya leo
you are going to release abundantly blessings to us.
unaenda kuachilia baraka za kutosha kwetu,
And the Holy Spirit power
na nguvu ya Roho Mtakatifu
will be upon your servant.
itakuwa juu ya watumishi wako.
When he stands before us,
Anaposimama mbele yetu,
you will be with him.
utakuwa pamoja na mtumishi wako.
Don't leave him alone, Father.
Usimwache mtumishi wako peke yake Baba.
Be with him from the beginning to the end.
Uwe pamoja naye tangu mwanzo hata mwisho.
In the name of Jesus, I believe we are going to do
Katika jina la Yesu, ninaamini utaenda kufanya
each and everything that I pray to you.
kila nilichokuomba, kila nilichokiomba kwako
By the Holy Spirit name and Jesus' name, I pray, amen.
kupitia Roho wako Mtakatifu na jina la Yesu ninaomba, amen.
Can you shout amen, a big amen?
Unaweza ukapiga kelele amen kubwa kwa sauti kubwa.
I want to welcome a servant of God
Nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu
so that he can save you.
ili aweze kukuhudumia.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Lord.
Praise Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Thank you very much for this time again.
Asante sana kwa muda huu tena.
As we had this session last Sunday,
Kama tulivyokuwa na majadiliano Jumapili iliyopita,
so we are going to have a nice preaching today.
tutaenda kuwa na mahubiri mazuri jioni ya leo.
So thank you very much for coming for this session.
Ninakushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi hiki.
And I believe from God that He is going to do something, is going to touch your life.
Naamini Mungu ataenda kufanya kitu kwako na atakugusa.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you prepared to receive the message from God?
Je, umejiandaa kupokea ujumbe?
Are you prepared to receive the message from God?
Je, umejiandaa kupokea ujumbe kutoka kwa Mungu?
Shout hallelujah!
Piga kelele haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
Okay. So I may welcome Michael Kanyika, my translator, to be with me here today.
Namkaribisha Michael Kanyika aweze kusogea hapa kuwa pamoja na mimi.
And I'm giving pause to my engineer here because next Sunday is going to stand.
Nampa nafasi ya kupumzika Injinia Kiando kwa sababu Jumapili ijayo ataenda kusimama.
Hallelujah!
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yeah. You may be seated.
Unaweza ukaketi. Amen.
So I'm so much glad to have you today, tonight.
Kwa kweli nina furaha sana kuwa na nyinyi jioni ya leo.
And I'm going to deliver the word of God as God has given me.
Na ninakwenda kuwahubiria neno la Mungu kama Mungu alivyopenda na amenipatia.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember always we said this is a church of international.
Kumbuka siku zote tunasema hili ni kanisa la kimataifa.
The church of international breakthrough.
Kanisa ambalo linakwenda kufanya vizuri kimataifa.
So the way we act, the way we talk, we talk like international.
Jinsi unavyoongea, jinsi unavyofanya, tunafanya kwa namna ya kimataifa.
So many, many, many people, they do following us.
Kwa hiyo watu wengi sana wanatufuatilia sisi.
Hallelujah.
Haleluya. Amen.
Yeah, so you'll enjoy our preaching.
Kwa kweli utabarikiwa na mahubiri yetu
Not only enjoying, just learning something from God.
na pia utajifunza vitu kutoka kwa Mungu.
Our aim is to teach you, to move you from one step to another.
Lengo letu ni kukuhubiria wewe kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine zaidi.
That's why you are coming to the church every Sunday, every session that is planned on the church,
Ndio maana unakuja kanisani kila mara ambapo tunaandaa ibada kwa ajili ya watumishi kama nyinyi pia,
in order that you can learn something.
ili kwamba ujifunze kitu.
You know, the spiritual life needs you to learn every day.
Maisha yako ya kiroho yanakuhitaji wewe ujifunze kila siku,
And through learning, that will take you from...
na kupitia kujifunza utafanikiwa wewe kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Thank you very much.
Nashukuru sana.
Hallelujah.
Haleluya. Amen.
So our bishop has already prayed for us.
Mchungaji wetu tayari ameshaombea, ametuombea pia.
And I don't need to pray anymore, but only to go directly.
Kwa hiyo sitaomba pia kwa sababu tayari pastor ameshaomba.
Thank you.
Nashukuru.
Yeah, so today, tonight,
Leo jioni ya leo,
I'm going to preach about my message is
ujumbe wangu ni
decision you make
maamuzi unayofanya
in the time of trouble.
katika wakati wa shida.
The decision you make
Maamuzi unayofanya
in the time of trouble.
wakati wa shida.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So that is my message today, tonight.
Huo ndio ujumbe wangu jioni ya leo.
The decision that you can make for the time of trouble.
Maamuzi ambayo unaweza ukafanya wakati wa shida.
And I will take you through various verses in the Bible.
Na pia tutapitisha katika mistari kadhaa ya Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
And first I will start with the introduction.
Amen. Nitaanza na mwanzo.
You may read from Second Chronicle 20 and verse 20. Second Chronicles Second Chronicles chapter 20 and verse 20.
Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 20,
And I will take a reading from there.
na tutaanzia kusoma hapo. Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 20.
The Bible says, early in the morning they left for the desert of Tekoa.
Biblia inasema
As they said, let me finish all verse and then you read it. So the Bible said, early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, listen to me, Judah and the people of Jerusalem. Have a faith in Lord your God, and you will be upheld. And have a faith in his prophets, and you will be successful.
Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 20 sura ile ya 20, nayo inasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
This is an introduction that I've just read from
Huo ni utangulizi tu ambao tayari tumeusoma.
Second Chronicles chapter 20 and verse 20.
Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 20 sura ile ya 20.
And here we are getting the message from King
Na hapo tunapata ujumbe kutoka kwa mfalme Jehoshaphat.
Jehoshaphat. There was a war during the time.
Kulikuwa kuna vita wakati huo,
So he was fighting with the other kings.
na alikuwa anapambana na wafalme wengine.
And there was a nation called Moab.
Kulikuwa kuna taifa linaitwa Moabu.
They were coming against Israel,
Walikuwa wanakuja kupambana na wana wa Israeli,
the people of Judah and Jerusalem.
watu wa Judea na Yerusalemu.
So Jehoshaphat was the king of Jerusalem
Kwa hiyo Yehoshafat alikuwa mfalme wa Yerusalemu
and even Judah.
na hata pia Yuda.
So now they were facing the war.
Kwa hiyo walikuwa wanaikabili vita.
And actually Moab were very strong, strong, strong people.
Kwa hiyo watu wa Moabu walikuwa ni watu wenye nguvu sana,
And they have strong soldiers
na walikuwa wanajeshi wenye nguvu sana
that they have been trained to fight.
ambao wamefundishwa kupambana.
Jehoshaphat he was just very grief with the situation.
Jehoshaphat alighadhibika na ile hali.
He was having a grief.
Alighadhibika na ile hali.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa hiyo Jehoshaphat aliogopa, alihofu, alikuwa na huzuni.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So he said, what am I going to do with this?
Akasema naenda kufanya nini na hali hii?
Am I going to fight with this way?
Mimi je, nakwenda kupambana kwa namna hii?
Look like my soldiers are not powerful enough to face more people.
Inaonekana kwamba wanajeshi wangu hawana nguvu sana kukabili hii vita.
Maybe I will be defeated by these soldiers.
Labda nitashindwa na hawa wanajeshi wengine.
What am I going to do?
Mimi nitakwenda kufanya nini?
So Jehoshaphat was very, very, very grieving.
Kwa hiyo Jehoshaphat alikuwa na hofu sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He was trying to look for the way how we can come off from that problem.
Kwa hiyo alikuwa anaangalia namna gani anaweza kutoka kwenye ile shida au tatizo ile.
That's why I've given you this title of my message, that the decision that you can make during the time of trouble.
Ndio maana nimewapa ujumbe wa jioni ya leo kwamba maamuzi unaweza kuyafanya katika nyakati za shida.
What are you going to do for the time of trouble when it comes to your life?
Utakwenda kufanya nini kwenye nyakati za shida inapokutana nawe kwenye maisha yako?
And now we see Jehoshaphat decided to encourage people.
Kwa hiyo Jehoshaphat ameamua kuwafariji watu.
He said, listen to me, you people of Judah and people of Jerusalem.
Anasema, nisikilizeni nyinyi watu wa Judea na watu wa Yerusalemu.
Have a faith in our Lord God.
Kuweni na imani na Bwana Mungu wetu.
Have a faith in our Lord God.
Kuweni na imani na Bwana Mungu wetu.
And have a faith with the servant of God or prophets.
Yes, kuweni na imani na mtumishi wa Bwana au nabii wa Bwana.
You will be successfully.
Mtakufanikiwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jehoshaphat knew that the battle is going to fight. He is not enough to cover himself to have a win on the battle.
Kwa hiyo Yehoshafat alitambua kabisa kwamba vita anayokwenda kuikabili hana uwezo nao wa kutosha.
So he wanted to get a help from God.
Kwa hiyo alihitaji msaada kutoka kwa Mungu.
And he decided to encourage his people.
Kwa hiyo aliamua kuwafariji watu wake.
To encourage his people that we are going to fight this battle because our God is with us.
Kuwafariji watu wake kwamba tunakwenda kupambana hii vita kwa sababu Mungu yupo pamoja nasi.
Hallelujah.
Haleluya.
And if you read those words, you will find that end of the day, Jehoshaphat, he win the game.
Na kama utafuatilia vizuri mstari huu ambao nimeusoma, mwisho wake utaona kuona kwamba Yehoshafat amefanya vizuri kwenye hiyo vita.
Hallelujah.
Haleluya.
So he fought Moab and Moab were defeated.
Kwa hiyo alipambana na Moabu na Moabu alishindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That was an introduction. But now today I want to take you to the reading on the Second Kings chapter 4 and verse 1 up to
Nataka niwapeleke kwenye Wafalme wa Pili mstari wa 4 sura ya kwanza
5.
mpaka mstari wa 5. Wafalme wa Pili kwenye mistari ya Biblia.
Yeah. As I've said, Second Kings chapter 4
Wafalme wa Pili sura ile ya 4
and verse 1 up to 5.
mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
I will read and you will follow, read in Swahili.
Thank you.
So the Bible says, the wife of a man from a company of prophets cried out to the Elijah, "Your servant, my husband, is dead, and you know that he revealed the Lord. But now his creditor is coming to take my two boys as his servants, as his slaves." Elijah replied to her, "How can I help you? Tell me, what do you have in your house?" "Your servant has nothing there at all," she said, "except a small jar of oil, of olive oil." Elijah said, "Go around and ask all your neighbors for empty jars. Don't ask for just a few. Then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour oil into all jars, and as each is filled, put it to one side." She left him and shut the door behind and her and her sons. They brought the jar to her, and she kept pouring. When all the jars were full, she said to her son, "Bring me another one." But he replied, "There's no jar left." Then the oil stopped flowing. She went and told the man of God that, and he said, "Go sell the oil and pay your debts. You and your sons can live on what is left."
Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, nayo inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, naye aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Mstari wa 5. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So today we are going to talk about the life of widow.
Kwa hiyo leo tunakwenda kuzungumzia kuhusu maisha ya mwanamke huyu mjane.
The title of my message is saying decision that you can make in the time of trouble.
Kichwa cha somo langu jioni ya leo ni kwamba maamuzi unaweza kuyafanya wakati wa shida.
And here we have a widow.
Na hapa tuna mjane.
The widow was having two sons.
Yule mama mjane alikuwa na watoto wawili wa kiume,
And her husband died.
na mume wake alifariki.
The husband was serving Lord.
Na mume wake alikuwa akimtumikia Bwana.
He was serving the Lord.
Alikuwa akimtumikia Bwana.
Her husband was one of the sons of the prophets.
Kwa hiyo mume wake alikuwa ni mmoja wa watoto wa manabii.
So the time of trouble came to this woman, widow.
Kwa hiyo nyakati za shida zilimfika huyu mama.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So what was the decision that this lady could make now after having this problem?
Kwa hiyo nini maamuzi ambayo angeyafanya huyu mama baada ya kukutana na matatizo haya?
Because now time of trouble has approached.
Kwa sababu muda wa matatizo umemfika huyu mama.
First of all, I want to discuss about a premature death.
Kwanza kabisa ningependa kuzungumzia swala la kifo, mazingira ya maisha kabla ya kifo, kukaribia kifo. Premature.
Premature death. Premature death.
Kabla ya kifo. Maisha kabla ya kifo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Premature death maana yake yani ni kifo, ni kifo kabla ya wakati. Premature death.
Kifo kabla ya wakati. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yani mtu anaondoka duniani kabla ya wakati. Translate in English, my friend.
Okay, thank you. So somebody is dying before his time or her time of death has come.
So mtu anaondoka kabla ya wakati.
So the person is vanishing before the time.
And here we see the husband of this widow died before the time.
Kwa tunaona kabisa kwamba mume wa huyu mjane alifariki kabla ya wakati.
He was young guy.
Yeah. Alikuwa kijana.
He was young guy.
Hiyo alikuwa kijana.
He was serving God.
Alikuwa akimtumikia Mungu.
He was son of one of the prophets.
Alikuwa ni mmoja ya watoto wa kiume wa nabii.
Very faithful to God.
Alikuwa mwaminifu sana kwa Mungu.
But now he died.
Lakini sasa amefariki.
And the wife became a widow.
Kwa hiyo mwanamke amekuwa mjane.
Is having no husband anymore.
Kwa hiyo hana mume tena.
And they have two sons.
Na walikuwa na watoto wawili wa kiume.
You get my point?
Unanielewa?
Premature death.
Kwa hiyo tunatakiwa kuzungumzia kifo kabla ya wakati.
So one of the problems that I'm seeing here is a premature death.
Kwa hiyo moja ya tatizo ambalo naliona hapa ni kifo kabla ya wakati.
Why this gentleman died before time?
Kwa nini huyu jamaa alifariki kabla ya wakati?
Sometimes you can see people dying.
Unajua muda mwingine unaweza kuona watu wanafariki,
Then you are happy with people to die.
lakini wewe una furaha tu na watu kufariki.
No, we are not supposed to be happy when people dying.
Hapana, hatutakii kuwa na furaha watu wanapofariki wakiwa na umri mdogo kabisa.
Young ages. The young guys are dying with young ages.
Vijana wadogo wanafariki wakiwa na umri mdogo kabisa.
We're not supposed to appreciate that.
Hatutakiwi kuungana na hili jambo.
We need to ask God, why this death?
Tunatakiwa kumuuliza Mungu kwa nini hivi vifo vinatokea.
Don't agree any death that occurring between us.
Usikubali kifo chochote kinachotokea katikati yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So one of the problems that I'm seeing here is a premature death.
Moja ya tatizo ambalo naliona hapa ni kifo kabla ya wakati.
So this man died before time.
Kwa hiyo mtu alifariki kabla ya wakati.
So the man quit while he has an obligation for his sons and wife.
Kwa hiyo jamaa alifariki, lakini bado alikuwa na majukumu ya kuyatekeleza kwa watoto wake wawili wa kiume.
Now the family was suffering.
Kwa hiyo familia ilikuwa inahangaika.
The family was suffering now.
Familia ilikuwa inahangaika.
As you can see now, the creditor came.
Kama unaweza kuona mdai wao aliwafikia.
And they came there because there's the man was supposed to pay something.
Na alikuja pale kwa sababu mume wa yule mjane ndiye alitakiwa kulipa yale madeni.
That's the problem that came to that widow.
Lakini matatizo yalimfika yule mama mjane.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't worry, my son.
Usiwe na tabu kijana wangu wa kiume.
Get strong.
Pata nguvu, kuwa na nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Amen.
If you read the Bible on Psalm 91 and verse 16, Psalm,
Okay, Zaburi. Fine. It sounds okay. Psalms. Okay.
read it in Swahili.
Verse Bible.
90, 91 and verse 16. Read it.
91.
91 verse 16.
Zaburi sura ya 91 mstari wa 16. Nitasoma. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
So the promise of God for the people of God
Kwa hiyo ahadi ya Mungu kwa watu wa Mungu
is to give you many days to live on the earth.
ni kukupa wewe siku nyingi za kuishi duniani.
So he's promising you to live on earth
Kwa hiyo anatuahidi kwamba tutaishi hapa duniani na miaka mingi, kwa muda wa siku nyingi.
with many years, with many days. So if we see the premature death,
Kama anaona vifo vinatokea kabla ya wakati, hatutakii kukubali,
we're not supposed to accept it because it's not a promise of God.
kwa sababu sio ahadi ya Mungu.
We have to ask God, why this death?
Tunatakiwa kumuuliza Mungu, kwa nini hivi vifo vinatokea?
Why this man has quitted just this time?
Kwa nini huyu mtu amefariki muda huu
With 40 years, 50 years.
na miaka 40, miaka 50?
No, we're not supposed to agree.
Hapana, hatutakiwi kukubali.
So the man left while the family were on the problem.
Kwa hiyo jamaa alifariki wakati huo familia ilikuwa ina matatizo.
They started struggling.
Walianza kupata tabu familia.
And I want to flash you back also to another verse on the
Zaburi 102 mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 20. Nayo inasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
hallelujah.
Haleluya!
So here on Psalm, we get a word from God that,
Kwa hiyo hapa kwenye kitabu cha Zaburi tunapata neno la Mungu.
so God is promising, David was saying spiritually,
Daudi alikuwa anaongea katika namna ya kiroho.
so the Lord is staying there in heaven,
Mungu yupo pale kule mbinguni
is trying to look down to the earth to see who is groaning.
na anatazama chini duniani kuona nani anahangaika,
Who is groaning? Ana huzuni, anaugua moyoni, so that he can hear the one who is groaning.
nani ana huzuni, nani anaugua moyoni, who is suffering, ili amsikie yule anayehangaika, anayehuzunika pia.
Hallelujah.
Haleluya!
To set free those who are condemned death.
Kuwaweka huru wale walioungamanishwa na vifo,
Walioandikiwa kufa.
those who were written to death.
Hallelujah.
Haleluya!
It's a promise of God.
Ni ahadi ya Mungu.
So if someone has planned the death for you,
Kama kuna mtu amepanga kifo kwa ajili yako,
if devil has planned the death for you,
kama shetani amepanga kifo kwa ajili yako, nao Biblia inasema
now the Bible says he is there to make sure he's setting you free
yeye yuko pale kuhakikisha kwamba anatuweka sisi huru
for everyone who is been written or condemned to death.
kwa mtu yoyote aliyeandikiwa kufa.
Hallelujah.
Haleluya!
Do you getting my message?
Naelewa ujumbe wangu.
So we are not supposed to accept the early death.
Hatutakiwi kukubali vifo kabla ya wakati.
It's a promise of God, even if there are people who are planning you today to die today,
Ni ahadi ya Mungu, hata kama wapo watu ambao wanatutabiria sisi kufa kabla ya wakati, tunaweza tukaomba kwa Mungu
we can pray our God and God can neutralize it.
na Mungu anaweza kubatilisha yote na anaweza kutuweka huru.
He can set you free from that. Hallelujah.
Haleluya. Amen.
So we are not supposed to accept Premature death.
Hatutakiwi kukubali vifo kabla ya wakati.
So this was one of the problems that occurred during that time.
Hili ni moja ya tatizo ambalo lilitokea nyakati za kale.
The son of prophet
Mtoto wa nabii alifariki.
died. He left wife.
Aliacha mke, aliacha watoto wawili wa kiume.
He left with two sons. Now they were suffering.
Nao sasa wanahangaika, wanapata tabu.
So they were suffering.
Kwa hiyo walikuwa wanapata tabu.
Her creditor came
Mdai wake alifika
and they said, give me, because your husband has, I owe him something.
akasema, nipatie kwa sababu mume wako nilikuwa na mdai,
And now I'm going to take your two sons
na sasa nakwenda kuwachukua vijana wako wawili wa kiume
to cover up my money, maybe.
ili kufidia lile deni ambalo nilikuwa na mdai mume wako.
Hallelujah.
Haleluya.
So these women were suffering.
Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa anahangaika,
She was suffering.
alikuwa anapata tabu.
What are you going to make a decision when the trouble comes?
Utafanya maamuzi gani shida zitakapokufika?
Other people, they are going to see sangomas.
Watu wengine wanakwenda kwa waganga wa kienyeji,
They are going to witchcraft
wengine wanakwenda kufanya ulozi huko, kuroga.
so that they think they can protect themselves.
Wenyewe wanafikiria wanaweza wakajilinda.
You know, if you read on John chapter 10 and verse 10,
Kama unaweza kusoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari ule wa 10,
and there the Bible says,
na pale Biblia inasema,
Jesus himself was saying,
na Yesu mwenyewe alisema,
the thief does not come but only to steal and to destroy and to kill.
mwizi haji tu, lakini pia ni kuharibu na kuiba,
But I have come so that you can have life and have it abundantly.
lakini mimi nimekuja ili nikupatie maisha na uwe nayo tele.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So we have a life in Jesus Christ.
Kwa hiyo tuna maisha katika Kristo Yesu.
Jesus has come so that we can have life and have it abundantly.
Kwa hiyo Yesu amekuja ili tuwe na maisha na tuwe nayo tele.
The aim of the Satan is to kill and to destroy.
Lengo la shetani ni kuua na kuharibu.
So if we see premature death, that means it's a plan of the devil to kill people.
Kwa hiyo kama tunaona vifo kabla ya wakati, manake ni mipango ya adui mwovu shetani.
And remember, God is there to hear the groaning of the people, groaning of the prisoners,
Nakumbuka Mungu yuko pale kusikiliza vilio vya wale wanaoomboleza na wale wanaohuzunika,
and to set free those who are written, who are condemned to death.
na kuwaweka huru wale walioandikiwa kufa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So he decided to go to see prophet.
Kwa hiyo aliamua kwenda kumuona nabii, na pale akasema,
And there he said, my husband, your servant, has died.
mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu amefariki.
My husband, your servant, has died.
Mume wangu alikuwa mtumishi na amefariki.
And now the creditor came.
Na yule mdai akafika.
He wanted to take two of my son as a slave.
Alikuwa anataka kuchukua watoto wangu wa kiume wawili na watumwa.
So it was a big issue for that widow.
Kwa hiyo ilikuwa swala kubwa na gumu sana kwa yule mama mjane.
He lost his husband.
Akapoteza mume wake,
He lost her husband. And now she's going to lose the two sons.
na sasa anakwenda kuwapoteza watoto wake wawili wa kiume.
So she was on a very grief state.
Kwa hiyo alikuwa kwenye nyakati za huzuni sana.
It was traumatizing her.
Ilikuwa inamsababishia msongo wa mawazo sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Now Elijah asked her,
Nao Elia akamuuliza yule mama mjane,
what do you have at your house?
akamuuliza, kitu gani unacho nyumbani kwako?
What do you have at your house?
Kitu gani unacho nyumbani kwako?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
The Lord is here to set you free.
Bwana yuko hapa kukuweka huru.
Every chain that the devil tried to put you on chain is opening now.
Minyororo yote ambayo shetani alijaribu kukuweka, Yesu anaifungua sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a powerful God that is within us.
Tuna Mungu mwenye nguvu sana ambaye anaishi ndani yetu.
He's able to do miracles.
Yeye anaweza kufanya maajabu na miujiza.
And he performed a miracle to this widow.
Na alifanya maajabu na miujiza kwa yule mama mjane.
Because Elijah now asked her,
Kwa sababu Eliya akamuuliza yule mama mjane, vitu gani unavyo nyumbani kwako?
what do you have at your house? And this lady said, I've got nothing at my house,
Na huyu mwanamke mjane akajibu, sina chochote nyumbani kwangu,
but only a little olive oil.
lakini nina mafuta madogo sana nyumbani kwangu, mafuta kidogo sana.
Just a little one. And Elijah said, okay, now if you have that little olive oil,
Na Eliya akasema, na sasa kama una mafuta hayo machache nyumbani kwako, nenda kawaulize majirani zako
go ask your neighbors there to give you vessels.
wakupe vyombo, wakupe vyombo,
To give you vessels. And get your son together with you inside your house.
na wachukue wanao wewe wawili wa kiume ndani ya nyumba yako,
And then you will pour those oil into those vessels.
na utachukua mafuta utayamimina kwenye hivyo vyombo,
And make sure the vessels are plenty enough.
na hakikisha kwamba hizo vyombo vimejaa kutosha, kiasi cha utoshelevu,
Not just few of them, just many of them.
na sio kidogo, hakikisha yanakuwa mengi zaidi.
That was the instruction from the prophet of God.
Hayo yalikuwa maelekezo kutoka kwa nabii wa Mungu.
Remember my introduction, I said, have a faith on the servant of God.
Kumbuka kichwa cha somo langu nilisema kuwa na imani kwa mtumishi wa Mungu, utafanikiwa.
You will be succeeded. You will be successfully.
Utafanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Believe on the servants of God.
Amini katika mtumishi wa Mungu.
Believe on the servants of God.
Muamini mtumishi wa Mungu.
You will prosper.
Utaendelea na utafanikiwa.
You will be successfully.
Utafanikiwa zaidi.
And also have a faith on God our Lord.
Na pia uwe na imani kwa Bwana Mungu wetu.
You will be upheld.
Na Mungu atakubeba na atakufanikisha.
Utathibitika.
Na utathibitika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua maana ya kuthibitika?
Do you know the meaning of being upheld?
Hallelujah.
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 Unajua maana ya kuthibitika?
Do you know the meaning of being upheld?
Watu watakuelewa tu wenyewe.
People will understand you by themselves.
Watu watakujua tu kwamba wewe una Mungu.
People will know that you have God inside you.
Watu watajua kwamba wewe unaye Yesu Kristo.
People will know that you have Jesus Christ in you.
You will be upheld because you are believing on God.
Utathibitishwa kwa sababu unamwamini Mungu.
So this woman was believing on God.
Kwa hiyo huyu mama mjane alikuwa anamwamini Mungu,
And now he's been upheld.
na sasa amethibitika kwa Mungu.
His debitor was cancelled.
Kwa hiyo yule mdai wake amefutiliwa mbali.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
She decided to obey the instruction from the prophets.
Akaamua kutii maagizo na maelekezo kutoka kwa nabii.
So we're not supposed to, when our bishop here says something, we need to obey, we need to follow it.
Baba yetu mchungaji pia anaposema mambo tunatakiwa kutii na tunatakiwa kuyatekeleza.
Hallelujah.
Haleluya.
In the morning we learned about
Asubuhi tulijifunza kuhusu
the system.
mfumo.
The system.
Mfumo.
Hallelujah.
Haleluya.
Was very powerful message from our Father.
Ulikuwa ni ujumbe wenye nguvu sana kutoka kwa baba yetu.
Everything has got its system.
Kila kitu kipo katika mifumo.
God has got system.
Mungu pia ana mifumo.
Devil has got a system.
Shetani ana mifumo pia.
Airtel has got a system.
Mitandao ya simu Airtel ina system, ina mifumo pia.
Vodacom has got a system.
Vodacom pia ina mifumo.
If you mess up on those systems,
Na kama utafanya ubadilifu wowote kwenye mifumo hiyo,
you can't get a service from those.
hauwezi kupata huduma kutoka kwenye hizo nani mitandao.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So this woman decided to obey the instruction from the prophet.
Kwa hiyo huyu mwanamke aliamua kutii maelekezo kutoka kwa nabii.
It's where now the miracle was performed.
Kwa hiyo sasa miujiza imeonekana.
She went inside with his two sons and decided to pour the oil as the prophet was saying.
Alikwenda ndani na vijana wake wawili wa kiume na akaamua kumimina mafuta, na nabii alikuwa anasema
Pour the oil into the vessels, one by another, one by another.
weka mafuta kwenye vyombo vyako moja baada ya kingine, moja baada ya kingine.
And when they were finished,
Kuna walivyomaliza
she asked them, where is another vessel?
aliwauliza, vyombo vingine viko wapi?
Where is another vessel?
Vyombo vingine viko wapi?
And now the son, one of the sons said,
Na mmoja wa kijana wake wa kiume
finished, there's no more vessel here.
akasema hatuna vyombo vingine tena, vimeisha.
And the oil stopped
Kwa hiyo mafuta yakasimama.
following the word of God.
Fuatilia neno la Mungu.
The servant of God, as he spoke,
Mtumishi wa Mungu Kama alivyoongea.
The something that he spoke is what happened.
Kitu chochote kinachoongelewa ndio kitu kinachokwenda kutokea.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to believe, we need to have a faith on what our pastors, our bishop saying.
Tunatakiwa kuwa na imani na tunatakiwa kuamini kile ambacho mtumishi wa Mungu baba mchungaji anakizungumza.
They are our God's representative on the earth.
Huyu ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani.
So when God wants to bring something good for you,
Kwa hiyo Mungu akitaka kuleta kitu kizuri kwenye maisha yako, ataanzia kwa baba yetu.
he will start from our Father. So it will start following there and then come to you.
Kwa hiyo baraka zitaanza kwa baba, tena zitakuja kwetu.
You will get a message from our Father and it will come to you.
Tutapata ujumbe kutoka kwa baba, utakutufikia pia sisi.
So when you accept it, then something will be done.
Kwa hiyo ukikubali, then kitu kipya kitatokea kwenye maisha yako.
Hallelujah!
Haleluya!
What is the decision that we're going to do for the time of trouble?
Ni maamuzi gani utayafanya katika nyakati za shida?
Are you going to sanguine?
Utaenda kwa waganga?
Have faith on God.
Kuwa na imani na Mungu.
We have a greater God, the greatest God, powerful God, who has so many promises for life.
Tuna Mungu mkubwa, Mungu mkubwa zaidi, Mungu mwenye nguvu. Tuna ahadi nyingi sana za Mungu kuhusu maisha yetu.
The Satan comes to kill and to destroy.
Shetani anakuja kuua na kuharibu.
But I have come so that you can have life and have it abundantly.
Na Yesu anasema amekuja ili tupate maisha na tuwe nayo tele.
So that is the word from Lord Jesus Christ himself.
Kwa hiyo hilo ni neno kutoka kwa Bwana Yesu mwenyewe.
So the Lord knows your life.
Kwa hiyo Mungu anajua maisha yetu.
So if you don't have faith on God, it will never happen.
Kwa hiyo kama hauna imani na Mungu, haitatokea.
It will never happen for chance.
Haitatokea hata kwa bahati.
So if the devil is preaching you that you shall die,
Kwa hiyo kama shetani anakuhubiria kwamba utakufa,
and then you agree that you shall die,
na wewe ukakubali kwamba utakufa, umepotea.
you are lost. You shall die.
Utakufa.
But if Satan says you shall die,
Kama shetani anasema utakufa,
and then you turn to this Chronicles 20, Second Chronicles, verse 20, and
20 Mambo ya Nyakati sura ya 2 mstari wa 20
it reminds you
inakukumbusha wewe
that have faith on God.
kwamba uwe na imani na Mungu.
Then you say, okay, now, because here now on the Psalm,
Sababu hapa pia kwenye Zaburi anasema
he's saying, God is ready to hear those who are groaning
Mungu yu tayari kusikia wale wanaohuzunika
and to set them free from the death.
na kuwaweka huru mbali na kifo.
Then you catch that word.
Na wewe unatakiwa kuchukua yale maneno
And then you say, no one will die here.
na useme kwamba hakuna mtu atakufa hapa.
No matter this sickness, I will not die, because God has a promise to me that I will live.
Hakuna hali hii yoyote ya ugonjwa. Sitakufa. Kwa sababu Mungu ana ahadi na mimi kwamba nitaishi.
I shall have a life abundantly.
Nitakuwa na maisha nayo nitakuwa nayo tele.
Where is that life abundantly? Where is that life abundant?
Yako wapi hayo maisha tele?
Hallelujah.
Haleluya.
And then God will fulfill that.
Na Mungu atatekeleza hilo.
That's why we have to be very careful, my friend.
Na ndio maana tunatakiwa tuwe makini sana rafiki yangu.
The premature death, we have to cancel it for your life.
Vifo kabla ya wakati tunatakiwa kuvifutilia mbali.
So remember, Jesus is our Lord. Is our Lord.
Kumbuka Yesu ni Bwana wetu.
He wants you to live on earth.
Anataka wewe uishi duniani.
And there was a Lord's Prayer on John 17.
Na kulikuwa kuna maombi ya Bwana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17.
And they said, I'm not praying you to take them out from this world.
Na siombi ili wewe utoke hapa duniani.
I'm not praying you to take them out from this world.
Siwaombei ili nyinyi mtoke hapa duniani.
Yes, that's what Jesus was praying to God.
Na hayo ndio maombi ambayo Yesu alikuwa anaomba kwa Mungu.
He was not praying that we can be taken from here on the earth.
Hakuwa anaomba kwamba sisi tuchukuliwe hapa duniani.
We have to live
Tunatakiwa tuishi
old enough.
miaka mingi zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So if there is a spirit of death that comes around here,
Kwa hiyo kama kuna roho ya vifo ambavyo vinakuja mahali hapa,
I rebuke it in the mighty name of Jesus.
ninaikemea kwa jina la Yesu.
Get out!
Tea!
And you are free.
Na uko huru sasa.
Because we have a promise from God.
Kwa sababu una ahadi kutoka kwa Bwana.
Catch that promise from God.
Shikilia hiyo ahadi kutoka kwa Bwana kwamba
That I will live a life abundantly.
nitaishi maisha tele.
Hallelujah.
Haleluya.
Some verses the Bible says,
Mistari inasema ya Biblia,
your days will be multiplied.
vifo vyako vitaongezeka, siku zako zitaongezwa.
Your days will be multiplied. Hallelujah.
Haleluya.
Your days will be multiplied.
Siku zako zitaongezeka
And your years will be added.
na miaka yako itaongezwa.
It's a promise of God.
Ni ahadi ya Mungu.
So when you see someone premature dead, dying, then you say, oh, God has decided this man to depart from the world.
Ukiona vifo watu wamefariki kabla ya wakati unasema tu Mungu ameamua huyu bwana afe.
No, you're not supposed to agree that.
Hapana. Hautaki kukubali hiyo.
And fortunately, the son of the prophet died.
Kwa bahati mbaya mtoto wa nabii wa kiume alifariki na aliacha matatizo.
And he left a problem. He left so many problems for the wife.
Aliacha matatizo mengi kwa yule mama mjane.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you there?
Uko
Stand up.
unaweza ukasimama kwa miguu yako.
Yeah, I think you have got something that will add up on your spiritual life.
Nafikiri na imani kwamba umepata kitu ambacho kitaongeza kitu kwenye maisha yako ya kiroho.
Get strong on your life.
Kuwa na nguvu katika maisha yako.
Rebuke the devil always when he comes.
Kemea shetani siku zote anapokufikia kwenye maisha yako.
There are so many, so many problems that is occurring nowadays.
Kuna matatizo mengi sana ambayo yanatokea kwa siku zetu hizi.
So we need our God to intervene for our life.
Kwa tunatakiwa Mungu aingilie kati kwenye maisha yetu.
From today, say no to the premature death.
Kuanzia leo ikatae, sema hapana kwa vifo kabla ya wakati.
For you and your wife and your husband
Wewe na mke wako na mume wako
and your daughters and sons,
na watoto wako wa kike na watoto wako wa kiume,
we have to pray to rebuke and to reject that spirit.
tunatakiwa tuombe na tukemee na tufukuzie mbali hiyo roho.
We have that promise from the word of God as we read here.
Tuna ahadi hiyo kutoka kwa Mungu kama tulivyosoma kwenye Biblia yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And now I will welcome my pastor, my bishop, my father to come here.
Na sasa nitamkaribisha mchungaji wangu asogee mahali hapa
And he's going to give a special prayer
na kwenda kutuombea maombi maalum
to rebuke that spirit of premature death.
kuikemea na kuifukuza hiyo roho ya vifo kabla ya wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Engineer Kiando, you may come here, please. Have a mic so that you can pray with Pastor, with our bishop.
Mtumishi wa Mungu Kiando, mhandisi Kiando, unaweza ukasogea mahali hapa ili uchukue mic hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you give a big amen?
Unaweza kutamka amen kwa sauti kubwa.
Myself, I'm very happy
Sura yangu ina furaha sana
for this sermon of today.
kwa hili somo la jioni ya leo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you remind you something very important if we don't want to if we don't want premature death in your life?
Naweza kukukumbusha wewe kitu kimoja cha msingi kama uhitaji kufa mapema.
Can you remind you? Can you remind you?
Naweza kukukumbusha wewe,
For those who attend the morning session today,
kwa wote ambao walifanikiwa kufika asubuhi kwenye kipindi cha leo,
we learn about system of God.
tumejifunza kwa habari ya mifumo ya Mungu.
And in the system of God, there is one principle I want to remind you this evening.
Katika mfumo wa Mungu kuna kanuni moja natamani kukumbusha jioni ya leo.
If we don't want to commit a premature death,
ili usije ukajiingiza kwenye vifo vya mapema.
And that is you can, if you read the book of Ephesians
Na kama ukisoma kitabu cha Waefeso
chapter 6,
ile sura ya 6
verse 1 and 2,
mstari ule wa kwanza na wa pili,
you will see God speaking with you
utaona Mungu akizungumza na wewe,
concerning about obedience to your parents
akizungumza na wewe kuhusiana na utiifu kwa wazazi
and to honor your parents.
na kuwaheshimu wazazi wako.
There is a principle there.
Pale kuna sheria ama kanuni.
If you want to live many days in the earth,
Kama unahitaji kuishi maisha marefu duniani,
you must obey your parents,
unatakiwa kuwaheshimu wazazi wako,
especially your spiritual parents.
haswa wazazi wako wa kiroho,
And to honor your parents and your mother, father and mother.
haswa wazazi wako. Unatakiwa kuwaheshimu baba pamoja na mama.
The Bible says you will live many years on the earth.
Biblia inasema utaishi miaka mingi duniani.
You understand me?
Je, unanielewa mimi?
This is another principle we are getting from the God's system.
Hiyo ni kanuni mojawapo tunayoipata kutoka kwenye mfumo wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So let me pray for you so that I can stop a premature death to you.
Naomba nikuombee sasa ili kuweza kuzuia vifo vya mapema.
Care not about long prayers. Don't care about long prayers.
Usijali sana kwa habari ya maombi marefu.
Care about faith.
Unatakiwa kuamini zaidi kuhusiana na imani.
On the word I'm going to announce to you,
Maneno machache nitaenda kuzungumza kwako.
God will do.
Mungu atasikia na atatenda.
Let us pray.
Naomba tuombe sasa.
Our Holy Father in heaven,
Baba, Roho Mtakatifu uliyeko mbinguni,
I magnify your name, I praise you, and I am before you
ninakutukuza, ninakuinua na ninainama mbele zako
because of these members of the church in refugee house.
kwa sababu ya watoto wako hawa walioko mji wa makimbilio.
I believe in you, Lord, that you are going to stop each and every demonic power,
Ninakuamini Mungu utaenda kuzuia na kusimamisha nguvu zote za giza,
every ancestral power,
kila nguvu zote za asili,
and witchcraft's power,
kila nguvu zote za ushirikina
which can make these people to stop their long life.
ambazo zinaweza kukatisha maisha yao marefu.
In the name of Jesus, I declare a long life to you.
Katika jina la Yesu ninatangaza maisha marefu kwako.
I declare a everlasting life to you.
Ninatangaza maisha ya milele kwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Everything that will stand before you,
Kitu chochote kitakachosimama kinyume na wewe,
behold, I've given authority
nimepewa mamlaka
to destroy each and every
kuharibu chochote kilicho kinyume na wewe.
opposition power to you.
Kila nguvu zote za upinzani nimepewa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive a good life, receive abundantly blessings in the name of Jesus.
Pokea maisha marefu, pokea baraka tele.
Our God loves us.
Mungu wetu anatupenda sana.
And I believe what I pray, He is already done
Naamini nilichokiomba kimekwisha kutendeka
according to his word.
kutokana na neno lake Mungu.
So receive what I proclaim to you.
Pokea kile ambacho nimekutabiria jioni ya leo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Say again, amen.
Sema amina tena.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Amen.